Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuendeleze masimulizi yetu kuhusu aliens na UFO. Sayari ya dunia ni nyumba ya maonyesho ya kuvutia kutoka kwa zama zilizopita. Ujenzi ambao unaonekana kupingana na uwezo wa kiteknolojia wa wakati wao, ama kwa sababu ni mkubwa sana na ni mzito sana au mgumu sana. Wengi wamekuwa wakiendeleza ile ile dhana kwamba hakujawahi kushuhudiwa na ustaarabu uliotukuka huko nyuma, isipokuwa katika kizazi hiki tu. Njia ya Milky Way inaweza kuwa inajitokeza na ustaarabu wa kigeni. Hatujui jua hilo kwa sababu hawajatutembelea kwa muda mrefu kidogo. Lakini tambua, hapa duniani hatupo wenyewe. Yawezekana binadamu akawa mgeni katika nyumba hii ya dunia ambayo mwenyeji wake hatumjui. Utafiti uliochapishwa mwezi uliopita katika jarida la Unajimu unaonyesha kuwa maisha akili ya nje yanaweza kuchukua wakati wake kuchunguza ghala hilo la Milky Way, huku ikitumia haraka zaidi mifumo ya nyota ili kufanya wepesi wa nyota iwe rahisi. Kazi ni jibu mpya kwa swali linalojulikana kama kitendawili cha Fermi, ambayo huuliza kwa nini hatujagundua ishara za akili nje ya nchi. Viumbe hawa wa aliens ni viumbe wa ajabu zaidi, viumbe ambao wanaishi sayari tofauti kabisa na sayari tunaoishi viumbe hai tuliopo hapa duniani. Kwa utafiti wa wanasayansi wa mnamo mwaka 1978, wanasayansi waligundua kwamba aliens wana uwezo wa kuzibadilisha seli zao kuwa tofauti. Kitendo hicho huwafanya waweze kusafiri anga mbalimbali. Je, aliens wanatoka katika jamii ipi? Kwa utafiti wetu kama HMG tunakurahisishia jawabu lenye maana kamili. Hebu tumurike zaidi ngano za zamani zaidi za Wasumeria ama Sumeria Civilization. Sumeria Civilization ndio ustaarabu wa kwanza kuwahi kutokea duniani kati ya mnamo mwaka 4500 mpaka 2000 BC. Ulikuwa ni katika eneo la Mesopotamia, Iraq ya sasa. Vitabu vya historia havina uhakika wa mahali Sumeria walikotokea. Hata hivyo, mtafiti Zakaria Sitchin, The Ace Chronicles cha mnamo mwaka 1976 alitafsiri maandishi ya Mungu God wa Sumeria aitwaye Enki. Baadhi ya ngano huelezea kwamba ustaarabu wa Wasumeria uliongozwa na watu weusi ambao ndio waliotawala sehemu kubwa ya dunia. Lakini wacha tukiangazie kizazi cha Anu, baba wa Enki. Enki ni mtoto wa Anu, mfalme wa sayari ya Nibiru. Anunnaki ni viumbe ama miungu ya mbinguni na duniani kutoka sayari ya Nibiru waliokuja duniani kwa lengo la kuchimba dhahabu kwa ajili ya kukarabati ama lipea anga yao, atmosphere, yani sayari yao ya Nibiru. Kwa kuwa walihitaji wafanyakazi wa kuchimba madini hayo, Enki aliwaumba wanadamu kwa sura yao ili wawatumikie. Kilichotokea ni kuwa walianza kuoa wanadamu waliowaumba na hivyo kusababisha watoto wao kukataliwa na jamii ya Wanibiru. Katika ukoo huo wa Enki, yaelezwa ugomvi pia wa madaraka ulichangia, hasa kila mmoja akitaka kutawala sehemu kubwa. Akina Enki, Nikita, Enlil, Sirius na kadhalika. Hapa ndipo ukawa mwanzo wa vita vya kuchunguzana maarifa. Enki aliumba wanadamu na Enlil akiumba aliens. Bado hatuna ushahidi kamili ni yupi alianza kuumbwa kati ya binadamu na aliens. Kumbuka hizi ni ngano za kale, hivyo zisije asili imani yako. Chukulia tu kuwa ni moja ya legend za kale. Tupo hapa duniani kama watumwa na aliens wakiwa kama wajenzi. Hiyo ni historia fupi ya aliens walikotokea kwa mujibu wa ngano za Wasumeria, Sumerian Civilization. Inasadikiwa kuwa Anunnaki walikuja duniani baada ya vita huko kwa Nibiru ama Planet X kuharibiwa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, hasa kama nilivyoeleza kuwa madaraka ndiyo chanzo kikubwa. Hata hivyo, viumbe wengine kama Sirians wao walikuja baada ya wachache tu kusalimika kifo baada ya sayari yao ya Sirius kuvamiwa na aliens wengine waliokuwa more powerful kuliko wao. Licha kuwa na akili nyingi na teknolojia ya hali ya juu, bado wataalamu wamekuwa wakiwaelezea aliens hao, hasa Anunnaki, kuwa hawana ustaarabu, Kwani wakati mwingine wanaonyesha ushenzi barbarian fulani hivi. Nchini Lebanon, eneo la Baalbek, kuna magofu ya uwanja mkubwa wa ndege ambao wajenzi wake hawafahamiki. Hata hivyo, huzaniwa kuwa ni uwanja uliokuwa ukitumiwa na Wanunaki jamii ya aliens kutoka anga za mbali. Ripoti mbalimbali zinaelezea kuwa ujenzi wa uwanja huo ulitumia vifaa vizito mno na ambavyo kwa teknolojia iliyopo leo hii duniani bado haipo. Msingi wa uwanja huo umejengwa kwa matofali mazito hadi tani 1600 kila tofali. Tofali kubwa kuliko yote lina urefu wa zaidi ya mita 20, upana mita 2 na kimo ni mita 2 pia. Matofali hayo yamejengwa kwa kulazwa kama ulivyo ujenzi wa kuta za nyumba, na pia mistari ya kila tofali imenyoshwa kiasi cha kustaajabisha wajenzi wa leo. Wataalamu wanadai uzito wa matofali hayo unaleta shida kufikiria teknolojia iliyotumika kuyabeba, kuyaleta na kuyapanga matofali hayo, kwani matofali hayo ni makubwa na vitu vilivyotumika ni vizito sana, ambapo mpaka sasa hakuna teknolojia ya kubeba uzito kama huo. Hii inaonyesha wazi kuwa kuna majamaa menzetu huko nje ya solar system yanaendelea na maisha huko yaliko. Ukubwa wao na umwamba wao ama ubabe wao tunauona katika michoro mbalimbali. Masalani kuna mchoro unamuonyesha nyani, mistari inayopita juu ya mapiramidi na kushuka na kupanda juu ya mabonde bila kukatika, hatimaye unatoa umbo kamilifu la nyani mwenye urefu wa futi 400 na upana wa futi 300. Haya yote unayapata Nazca Peru huko. Hii inaonyesha nini? Ama inatoa jawabu gani kwetu? Ama inatuaminisha kwamba tuanze kuiandika upya historia ya maisha ya binadamu? Iweje tusiwatambue viumbe hawa ama tusitambue uwepo wao, ili hali kazi zao njema kabisa zinaonekana mpaka leo? Michoro hii, moja ya vitu vilivyohitajika ni taaluma ya kuruka angani itakaomwezesha mchoraji kupata picha kamili ya mchoro wake. Teknolojia ambayo ilipoanza kushika kasi katika karne ya 20 ndiyo ilituwezesha kugundua kuwa kuna viumbe walioishi kabla yetu na walikuwa na teknolojia bora kushinda kwetu, teknolojia ya kuchora picha kubwa juu ya ardhi kama ambavyo tunavyochora pia hizi leo juu ya karatasi kwa kutumia kalamu. Kazi hiyo haiwezi kusemwa ni ya zama fulani katika historia na wala juu ya utamaduni fulani uliopata kurekodiwa, bali ni kazi ya wageni kutoka sayari ya mbali ama sayari nyingine, nao ni aliens ambao ndio walikuwa na teknolojia hiyo ya kuruka angani kabla ya binadamu. Kwa karne nyingi sana binadamu tumeshindwa kuwatembelea aliens mahala wanapotoka. Cha ajabu zaidi, tumeshindwa kugundua ni sehemu gani wanayotoka na lengo lao kwetu ni nini. Uwanda wa Gaza, nyumbani kwa Great Sphinx na nyumbani kwa mapiramidi matatu makubwa ya Egypt. Kwa kila hali, ujenzi huo wa kale ni fumbo kwenye sanaa ya ujenzi wa zama zetu, fumbo ambalo teknolojia yetu haijafikiriwa kulifumbua, kama ambavyo tumeshindwa kujua chanzo cha aliens na UFO. Ukifuatia kwa ukaribu zaidi, utagundua sisi binadamu ni wageni katika nyumba tusiyomjua mwenyeji wake ni nani. Tiwanaku, Bolivia, mageti mengi hapa utayaona yamejengwa kwa jiwe moja tu. Mathalan, Gate of the Sun ni jiwe kubwa mno kupata kuchongwa duniani na kusimamishwa kama geti, futi 10 kwenda juu na upana wa futi 6. Hapa huelezwa katika ngano kama sehemu ama kituo cha kutua UFO ama ndege za aliens, huku kielezwa zaidi kama sehemu ya kushushia ustaarabu wao ama secret city, jiji la mawasiliano ya kiroho na viumbe walio katika ulimwengu mwingine ama ulimwengu wa 4D. Ndani ya eneo hilo kuna shimo refu kwenda chini, lakini likiwa katika mfumo wa mtaro, yaani kwenda mbele yako, kiasi kwamba ukiingia utakutana na maajabu mengi ya kuogofya, huku ukikumbana na upepo mkali zaidi unaovuma kana kwamba umetupa kutoka angani kuja duniani. Shimo hilo lisilo na mwisho, ni nani mjenzi wake kama sio aliens? Walitaka kuweka nini ama kutuletea nini hapa duniani? Barabara za chini ya bahari kutoka Morocco to Spain zilikuwepo katika zama hizo, zama ambazo zimetutangulia, ambazo umefundishwa shuleni kuwa hakukuwa na ujuzi zaidi ya ujinga. Mbona zama hizi tumeshindwa kitu kama hicho? Wao waliwezaje? Ni nani huyu mjenzi wa kazi hizi za ajabu?
Mbona anatuachia maswali mengi yasiyo na majibu? Usikose katika makala ijayo, tutaendeleza simulizi hizi hizi za aliens na ustaarabu wao wa ajabu. Hii ni HMG.